Nani mwenye huba na pendo la dhati, ukiondoka kwisha yangu hali.
Lakini mimi nakutaka.
Oh, wako wengi watakushinda.
Hali inaniumbua, aibu inanitesa. Nilikuamini.
Sisi tupo wawili, lakini Mwenyezi Mungu ni watatu.
Asante, maneno yako yananifariji, lakini moyo unaniuma, nakosa nguvu kabisa.
Kwa sababu niamini na wewe hujiamini. Kwani mimi nioa mtoto au mke?
Unamaanisha nini?
Kama nilioa mke, basi jua watoto ni zawadi, na siku zote zawadi hailazimishi mamangu.
Moyo mashaka, una wasiwasi, bado nawaza nitapata wapi.
Lakini Ainea, maana kama siku hizi nakuona upo sawa, kulikoni?
Labda ni mawazo tu juu ya kazi. Chuo tumemaliza, sasa kukaa hivi tu ni ngumu.
Sasa wewe hupasi kuyawaza kabisa, maana ukiyawaza utachanganyikiwa. Mbona hata mimi nipo hivyo hivyo. Unatakiwa uwe mvumilivu huku tukiendelea tukitafuta kazi.
Ni kweli mwanangu, ila nataka moyo.
Sasa bora hata wewe una wasiwasi gani pale? Kula unakula vizuri, kulala unalala pazuri, matumizi yako binafsi dada yako anakuwezesha. Tatizo liko wapi? Tuseme sisi.
Wewe unasema umri unaenda, unadhani nitalelewa mpaka lini? Napaswa na mimi kutafuta maisha yangu.
Tena hata ukitaka msingi wa biashara bado dada yako anaweza kukupa, maana wewe ndo mdogo wake wa kwanza na wa mwisho. Tuhangaike sisi, lakini sio wewe.
Wewe tena kwa kuongea atakuweza nani? Chuo kizima kilikuwa kinakujua.
Unaona sasa, naweza kuleta habari zako za chuo hapa, na kati hapa tunaongea mambo ya maana.
Okay, cha msingi ni kumwomba Mungu huko tulipopeleka maombi ya kazi yakubaliwe.
Mungu atatusaidia. Vipi, Jumamosi tunaenda kwenye pati?
Nitajitahidi.
Tujitahidi bwana, maana tusipoenda Ray atajisikia vibaya. Alafu tunajua sisi ndo kampani yake kubwa.
Yeah, ni kweli.
Naomba unisamehe sana, sijaamua hivi kwa kupenda. Ni hii hali ninayoipitia. Sina raha, nateseka sana, nadharauliwa sana na watu, nadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Kama utakuwa hauko tayari kunisaidia, ni bora niondoke kwenye hii dunia kuliko kuendelea na haya mateso.
Moyo mashaka, una wasiwasi, bado nawaza nitapata wapi.
Dada, unajua tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Kama wewe ukiondoka, sitabaki na ndugu yoyote wa kuzaliwa naye. Na kuhusu hili swala ulilonipa, nalo siliwezi kabisa.
Ainea mdogo wangu, ukiamua unaweza.
Kama kweli unanipenda, unadhani kama si wewe kunisaidia ni nani ataweza?
Dada, hebu muombe tu Mungu atakusaidia.
Ainea, nimeshaomba sana, nimeshalia sana. Muda uliobaki ni muda wa kutenda tu, mdogo wangu.
Kwa hili dada, hapana. Kwa Mungu ni dhambi kubwa sana, na kwa jamii ni aibu na fedheha.
Moyo mashaka, una wasiwasi, bado nawaza.
Kwa Mungu ni sawa, ni dhambi, lakini atusamehe kwa sababu yeye ni wa rehema. Lakini kwa binadamu hakuna atakayejua, maana hii ni siri yetu, mdogo wangu.
Dada, hapana.
Ainea, hili jambo naliacha mikononi mwako na uhai wangu pia uko mikononi mwako. Nakupa siku 2 tu ya kujifikiria. Kama hutonipa majibu yoyote, usije ukanilaumu nitakachokifanya. Tena usije ukalia siku ya msiba wangu, na wala usije kunizika.
Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. Oh my sweet, my sweet, my sweet, my sweet.
Zengo, mume wangu, mwenyewe nimeamua kufanya hivi ili kuokoa ndoa yangu. Najua linaweza likawa ni jambo gumu na baya, lakini kama kweli unanipenda mume wangu, hii ndio njia mume wangu ya kuokoa ndoa yetu dhidi ya ndugu zako na watu wote ambao wanaamini kuwa bila mimi kuzalia mtoto sistahili kuwa mkeo.
Sio unaogopa nini? Sio unaogopa nini?
Moyo wangu haupendi, nadhulumu haki ya dada.
No, no, no. Hupaswi kuwaza hivyo. Unajua hiyo tumefanya kwa ajili ya dada yako eh? Au uko tayari kumwona kila siku anadhalilika kwa watu? Yule ufanya hapa ni zaidi ya upendo.
Sawa, umeshamaliza. Basi naomba uende.
Mbona unaona haraka kiasi hicho? Okay, nami naomba nikuahidi kukupa zawadi nzuri ambayo itakufanya ufurahi siku zako zote.
Sawa, naomba uende.
Usoni naifosi furaha, moyo kwa ndani unaugulia. Machungu gani haya mpaka nashikwa na butwa? Kama alikosa pilipili sando atumie upupu, eti machungu gani haya mpaka nashikwa na butwa? Karata longojea, nimeshindwa kusubiri, roho inanilegea, nimekonda mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet, ah, my sweet, my sweet, my sweet.
Gambo, pole sana. Najua hali ambayo unaipitia kwa sasa, but furaha yetu itarudi kama mwanzo.
Sawa, asante.
Twende basi tukalale.
Tangulia, tunakuja.
Tuchelewe basi.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Usoni naifosi furaha, moyo kwa ndani unaugulia. Machungu gani haya mpaka nashikwa na butwa? Kama alikosa pilipili sando atumie upupu, eti machungu gani haya mpaka nashikwa na butwa? Kipindi ninawaza sikujua kuna kumia. Ai wewe ni mimi nimekonda mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet, ah, my sweet.
Hii ni zawadi yako kwa furaha ulionipatia.
Hapana, kama nikipokea zawadi kutoka kwako bila kupitia kwa dada haitaleta picha nzuri. Ni bora dada angenipatia mwenyewe.
Oh, come on. Hii zawadi nimetoa mimi kama mimi, wala haihusiani kabisa na zawadi za dada yako.
Ndiyo, nakuelewa, lakini kwa hili hapana.
Kwani una shida gani? Basi chukua tumia kwa siri, dada yako asijue.
Tatizo ndo litaanzia hapo, maana lazima ipo siku dada atagundua. Akigundua nimemficha, haitaleta picha nzuri.
Picha gani?
Atahisi kuna mambo mengine tunafanya bila kumshirikisha.
Wewe chukua, usihofu chochote. Wala dadako hana mawazo kabisa.
Hapana.
Basi naomba uchukue ukifikiria kuitumia.
Nimekonda mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet, ah, my sweet, my sweet.
Kama vipimo vimesema hivyo, basi hakuna shida, wala usiwe na hofu. Nitafanya kama nilivyokuahidi, nitakuhudumia kwa kila kitu. Na sasa niko kwenye maandalizi ya safari yako. Utaenda kuishi Nairobi. Kuna nyumba nzuri sana nimekuandalia huko, na kutakuwa na dada kazi wa kukuhudumia kwa kila kitu. Sawa mdogo wangu? Na walinzi pia watakuwepo. Na kwa kipindi chote hicho nitakuwa nikikutembelea mara kwa mara kwa ajili ya kujua maendeleo ya ujauzito wako. Sawa mdogo wangu? Wewe mtoto, naomba ukue salama na uzaliwe salama.
Penda sana. Basi pumzika mdogo wangu, ukihitaji chochote utaniambia. Sawa mamangu? Nakupenda sana.
Nakupenda pia dada.